E bwana, leo tupo na Video Vixen kutokea pande hizi hapa za Masasi. Ataenda kujitambulisha hapa, pia tuna mengi ya kuzungumza naye siku ya leo. Dada, inakuwaje?
Safi.
Poa, za kupendeza.
Asante.
Naona umetupia sana ni mpaka unanivuruga.
Thank you.
Kwa majina?
Naitwa Jen Designer, ila najulikana kwa designer.
Designer. Na neno designer hili limetokana na nini?
Na utundu wangu tu wa kazi zangu na design nguo nashona.
Ndio.
Na mtu kama ana shughuli yake namtoa hivi, namwambia vaa hivi, napendeza hivyo.
Kweni designer.
Designer, na nauza pochi, madela, kila kitu nauza.
Ndio.
Na mtu akija kwangu anatoka kama unavyoniona mwenyewe, lazima amechishe.
Umenoga sana. Hii kazi ya designer yani mpaka sasa unaweza ukasema imechukua muda gani?
Ina mwaka kama wa pili wa tatu.
Wa pili wa tatu. Na yani tumepata mafanikio gani baada ya kuingia kwenye hii kazi?
Hamna, kama hivyo tu nilivyo kwa maarufu sasa. Napata kazi nyingi sana. Na hata mtu mwingine ananiita, ananipigia simu ananiita, akafungua duka. Naenda kumtangazia biashara. Sasa unajua mimi napenda hela. Nachukua mtonyo wangu napita hivi.
Sasa tukizungumzia katika hii tasnia ya video vixen, kama sasa Masasi ipoje, yani ni rahisi kupata hela au kuna changamoto nyingi ambazo zinakukuta?
Kwangu mimi rahisi sana kupata hela.
Ndio.
Sijajua kwa wenzangu, ila mimi sijawahi kusumbuliwa. Na mimi ninapoenda kwa mtu namwambia kabisa unaniona sipendi usumbufu.
Ndio.
Kwa vile ananiita mwenyewe.
Ndio. Na mpaka sasa yani maana naona yani level zako ni kama level za juu sana hivi. Vipi kwenye masuala ya mambo ya malipo au kulipana kwenye hii kazi? Wewe umefika kwenye kiwango gani mpaka sasa hivi? Yani kwamba mtu akikuhitaji kufanya na kazi na wewe, yani gharama zake zinakuwaje?
Yaani na mimi naenda namuuliza kabisa inatumia masaa mangapi? Yaani naenda na masaa.
Ndio.
Kama saa 5 kawaida. 150,000.
Ndio.
100,000 siache hela. Si unajua tu muda mfupi.
Ndio.
Ila ikiwa kutwa mzima wewe hapo inabidi uwe mtonyo mwingi. Saluni inabidi nikasuke makeup.
Ndio.
Kuvaa nguo inabidi nibadilishe na vaa nguo tofauti tofauti. Na hizo gharama zake mwenyewe.
Na pia mtu akitaka akupate wewe, yani anapita kwenye mikono gani au wewe mwenyewe ndo unajisimamia?
Hapana. Anapita kwa Duli Touch.
Ndio.
Au Todo cameraman wao wakimuona hivyo washanipata.
Na mpaka sasa yani tumefunga mwaka 2024. Tushaingia 2025. Vipi yani mwaka jana na mwaka huu, kazi ngapi ambazo umezifanya? Yani ambazo umezifanya kazi kubwa sana?
Mwaka huu bado.
Mwaka huu bado.
Mwaka huu bado.
Mwaka jana?
Mwaka jana nimefanya kazi tu nyingi tu, ila zilikuwa tu simple. Kwangu sijaona ngumu. Pamoja wengine wataona ngumu. Si unajua kitu kikiwa damuni?
Ndio.
Hauwezi kuona kitu chochote kigumu.
Safi sana. Sasa tunategemea nini 2025? Maana mwaka ndo tushauanza huu hapa. Kuna kazi ambazo zimekuja mezani au bado ndo kwa sababu mwaka tunauanza?
Bado sijapigiwa simu yoyote. Ila Nahitajia tu nitapigiwa.
Bado simu haijaita. Isiwe mtu ambaye anakusimamia bado hajakupigia wewe tu, inawezekana kazi ishafika. Vipi unamuulizia kwamba kazi hazijaingia au bado hivi?
Hapana. Sijamuuliza nini, najua tu atanitafuta. Na kama hatanitafuta yeye, hata huyo mwenye shida ya mimi atanitafuta.
Sasa watu wakitaka kutafuta kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Hivyo wanaenda kwa wewe, maana nini? Hapa watu wengi sana namba zangu.
Ndio. Kwa mtu ambaye yuko mbali anataka yaani akupate wewe kupitia mitandao ya kijamii, kwa mfano Facebook, Instagram, Twitter huko, Telegram, anakupataje yani? Yaani jina ambalo unalitumia katika mitandao ya kijamii anakupataje?
Mimi hapa ndio hivyo Jeni Designer, na kwa vile kwa sasa hivi tumeungana na nyinyi itakuwa vizuri, watu sana wanasikiza kipindi.
Ndio.
Na huku naye mtapata hivyo, mtapata mwango.
Basi Kwa kumalizia malizia, mtu ambaye anakutazama sasa hivi unamshauri nini? Yaani mtu ambaye anafanya kazi kama yako ila alikuwa amesizi kutokana na kuona hakuna support yoyote ambayo anapatiwa, unamshauri nini?
Mimi namshauri asikate tamaa, apambane, na hata kama akiona hivyo yani kwake kuna kwa ngumu, anifuate hata mimi nitamsaidia.
Ah, kupata. Kwa hiyo unapatikana wapi? Maana watu hivyo wanaweza kukufuata.
Mimi napatikana Maendeleo.
Maendeleo.
Sasa hivi nakaa huko, ila sana sana ukija Jida, ukiniuliza Jida, Jida ndo napatikana sana, maana pesa ndo nimekaa sana. Kule si unajua kwenye harakati tu za kupanga panga hivyo za nyumbani nyumbani.
Na watu wanajiuliza kwamba piskali kama hii vipi, una mtoto au una familia au bado bado unakula ujana?
Hamna, familia ipo.
Una mtoto?
Na mtoto.
Mume?
Eh.
Ah, naona nadhani anatuangalia naye, maana tupo live hapa.
Ai, haikosi, haikosi.
Mtoto ana umri gani?
Haikosi mtu. Ana miaka 6.
Miaka 6. Na basi sawa, ulikuwa na mimi Keymoze kutokea hapa Masasi katika kipengele cha mdondoko wa Keymoze. Usikose kusubscribe YouTube channel yangu kutumia jina la Keymoze. Mtandaoni kote unanipata kwa jina la Keymoze, kaandika Keymoze pale unanipata Instagram, Facebook, huko Twitter kote unanipata kwa jina la Keymoze. Chao.